Selina, nimemwona huyu dada, nilikuwa naongea na wasichana pale, nimeenda kuwasalimia hawa dada na lengo langu lilikuwa niongee nao, niwasalimie, lakini wasisitize baadhi ya vitu.
Mm. Mm.
Huyu dada akaingia. Alipoingia nikapata tu picha kwa sababu wenzake wakawa wanamlaki kama wanamjua, yani wana recognize.
Mm.
Kwa hiyo nikaona sio dada mpya, lakini jinsi alivyo nikaona pia hayuko hapa kituoni kwa sasa, sababu kaja ana kapochi kake tu hako, kaingia pale, wenzake wanamsalimia.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa kaingia manake yani ni kama sasa mtu ambaye amekuja direct, anajua mazingira.
Mm. Mazingira.
Kwa hiyo kaja kaingilia jikoni huko, tayari yuko wapi?
Set.
Pale kwenye seti. Na ameingia ameshajichanganya na wadada wenzake.
Mm.
Mi hapo hapo nikasema hapana. Wewe uko kwenye program umekuja lini? Nimekuja leo. Umekuja leo lakini bado hayuko kwenye mazingira ambayo ni ya hapa tumetengeneza, yani hajaingia kwenye utaratibu wa program.
Mm. Ndio.
Yani kaingia tu kienyeji, yani kwa kifupi.
Mm. Mm.
Nikamwambia dada, hii ni ofisi. Naomba uende nje ukasubiri utaratibu.
Mm.
Sasa nikasema no, ngoja nifuatilie nijue, yani huyu imekuwaje, yani unamfahamu, historia yake ikoje? Ndio nikakufuata ofisini, ndio unanipa mkataba huu hapa.
Mm.
Ina maana alishakuja hapa.
Ndio.
Hebu tuanzie hapa.
Mhm.
Esther, ulishakuja hapa leo? Leo ndio unakuja sasa hivi
Ndio nakuja.
ndio unakuja lakini sasa hapa ulishakuja na mkataba wako huu hapa, na umekuja hapa ilikuwa lini? Ha? Huu mkataba ni wa tarehe ngapi? Wa tarehe 23 mwezi wa 10.
Mm. Alienda kazini.
Tarehe 23 mwezi wa 10 si juzi. Ehe, ulishatoka kazini au hapa umetokea kwenye kazi ulo kwa bosi wako?
Nilienda kazini, ikatokea matatizo kwa bosi, akaamua kunirudisha.
Hebu naomba uongee vizuri nikuelewe.
Nilienda huko kazini, baada ya kwenda huko kazini, ikatokea nini?
Mhm.
Ikatokea mfarakano mimi na bosi.
Mfarakano gani? Nini kilitokea?
Cha kwanza ya siku mimi ambako nilifika, ilikuwa kama siku ya Jumamosi. Kama siku ya Jumamosi nimefika pale, nikakaribishwa, nikakaa, nikaenda chumbani nikabadilisha nguo zangu, nikaingia kazini, nikaanza kufanya kazi. Nimefanya kazi, tukawa tunaenda hivyo hivyo. Sema kuna akiwa anakuelekeza kitu wakati mwingine anaweza kukujibu kwa ukali. Tukawa tunaenda hivyo hivyo. Sasa kuna siku mimi nilikuwa nanyosha napasi nguo, nikamwambia mama, akaja kwanza ambako nilikuwa napasi nguo, akaniambia mbona unanyosha nguo vibaya? Nikamwambia hivi mama, nilikuwa kutoka ofisini nikamwambia bado sijajua kupasi nguo vizuri. Akanijibu kwa ukali, sasa una haja gani ya kufanya kazi hapa? Kusema kweli mimi nilijisikia vibaya. Mimi pale nikaendelea kupasi nguo nikamaliza. Sijui ilikuwa kama siku gani tena. Sijui ilikuwa kuna nini. Ukimuuliza kitu wakati mwingine kama vitu vya ndani kujibu kwa ukali. Mimi nikafanyeje? Nikachukua jukumu, nikaanza kutuma message huko ofisini. Nimetuma huko ofisini, nikamwambia mpigie nani? Daselina. Kama hiyo siku nilimpigia Daselina simu. Nikamwambia, baadaye akaongea na nani? Na bosi wangu. Bosi alivyoongea nao kiufupi maneno aliyoeleza, aliweza akasema mimi siwezi chochote. Hakuna chochote ambacho nilichokuwa nakifanya pale kwake.
Sasa unafikiri kwa nini bosi wako anasema hujui chochote? Wewe una miaka mingapi?
Na miaka 22.
Miaka 22, mtoto wa kike. Unaenda nyumbani kwa mtu kufanya kazi unaambiwa hujui chochote. Wewe unaona ni sawa?
Amna dada. Mimi najua.
Eh? Wewe ulikuwa unataka hapa kituoni tukufundishe nini? Kufua, kupasi, kupika, kufanya usafi, kudeki.
Hapana, mimi hapana. Yaani
Miaka 22, mtoto wa kike, hujui kufanya kazi za nyumbani.
hapana. Yaani hapo tu aliongea. Kazi zake zote tulikuwa tunazifanya. Na pale kusema ukweli labda yeye tu aliamua kuongea hivyo, maana mimi siwezi kujua kwa nini aliongea hivyo. Hilo swala nilifikia mara mbili mara mbili.
Kwa sababu kama huwezi kazi, hakuna nyumba ambayo utaweza kwenda kufanya kazi. Na hakuna mtu ambaye atakuajiri akulipe 100,000.
Mimi
Alafu ufanye kazi tu vile unavyotaka wewe. Unatakiwa ufanye kazi ubinuke kweli.
Mimi kazi nilikuwa nafanya na wala jua lilikuwa linazama, hatujakaa tumesimama, tunafanya hiki, tunafanya hiki, tunafanya hiki. Mimi siwezi kujua kwa nini aliamua kuongea hivyo. Mimi hilo nilitathmini mpaka nani, kuna mdada pale alikuwa anapika keki. Akabaki anafanyaje? Baadaye nilivyoondoka akampigia simu akamwambia Esther, kwa nini huyu bosi wako kaambia ulikuwa huwezi kufanya kazi chochote kile? Nikamwambia mimi siwezi kujua, kwani hapo sisi tunashinda wote, tunafanya kazi wote, ukiondoka tunabaki tunapambana sisi wenyewe. Mimi siwezi kufanyaje? Siwezi kujua kwa nini kazamia mimi kunichongea kwa ofisini, mimi siwezi kufahamu mimi kazi zozote.
Baada ya hapo ulichukua hatua gani?
Baada ya hapo mimi alipigia simu ofisini, mimi baadaye nikarudi.
Kwa alirudishwa hapo.
Mhm.
Ikawaje?
Huyu Esther alikuja, tukawa tumempangia kazi Mikocheni. Akawa amekuja kuchukuliwa na mwajiri wake, akakaa kama siku mbili toka alivyoenda kazini. Mwajiri akapiga simu, akasema dada amesema anataka kwenda kanisa lake analolijua yeye. Kwanza mtafaruku na mwajiri wake ulianzia kwenye masuala ya kiibada. Akasema mimi nilimwambia kwenda kanisani nyumbani hii tunaenda wote. Wakabishana hapo, nikamwambiaje, wewe alikuja kukuchukua si alikwambia kuwa mtaenda kanisani kwake na ukaridhia. Kama ulikuwa hauko radhi kwenda naye kuabudu ama kwenda Jumapili na bosi, ungemwambia mimi nasali kanisa langu, sitaweza kwenda lako. Alikwambia tunasali huku, uko tayari mkakubaliana. Akasema na mimi nimemwambia kama ni kanisa lako utuambie wapi Jumapili tunapotoka tunakudrop. Hizo kuniambia mimi leo naenda huku, naenda huko. Alianzia hapo mabishano kwenye ibada. Wakaenda yakaisha. Kaja mtafaruku wa pili, huyu alifiwa. Alipiga simu ofisini, nimefiwa na babu yangu, nataka lazima niende nikazike. Nikamwambia hata wiki una kazini, unatoa excuse ya kufiwa? Utaratibu haupo. Inategemeana na mwajiri. Kama mazingira yanaruhusu wewe kwenda nenda, lakini usitoe. Akasema mimi nimemzuia dada kwa sababu hajaje kuniomba, kanipa taarifa. Kwa mimi naenda zangu kuzika babu yangu amekufa, lazima niende. Lazima niende. Akamwambia ukienda ondoka na begi lako, usirudi. Kwa wakawa wamebishana hapo, na mimi nikamwambia na ukiondoka na begi lako usirudi kituoni. Kwa hiyo sijajua vipi hakwenda msibani. Wakakaa kama siku tatu, kwa sababu hata wiki mbili hajamaliza kazini. Kama siku tatu bosi wake akapiga, akawa wamepishana wenyewe, huyu akapiga simu. Bosi ananenea maneno ambayo mimi sijayapenda, ananiambia sijui kufanya chochote, sijui nini na nini. Alafu hawezi kuelekeza kwa upendo wakati kuna kuelekeza, ananifokea kila kitu anafoka. Nikamwambia akirudi zungumza naye, kwani anafoka? Inawezekana ndivyo mtu anavyoongea. Kwa sababu huwezi kujua mtu anaongea vipi tone yake kama hujaishi naye. Akasema hapana, yani yeye ananiambia nina faida gani kama nimekuja kupasi sijui nini. Akaongea kweli, akatoa malalamiko yake. Nikamwambia bosi wako namjua kwa sababu alikufuata mwenyewe, acha nizungumze naye. Nikampigia. Akaniambia sijamwambia hujui, namuelekeza dada hataki hata kuelekezeka. Nguo zinapasiwa hivi, tunasema siwezi kumwambia hujui kwa sababu kwanza lazima nimuelekeze, hii ni nyumba yangu.
Mm.
Kama hataki kuelekezwa na mimi kufuata utaratibu na masharti, anataka afuate utaratibu wa nani? Akasema dada ni tatizo. Kaanza kwenye kanisa, kaja kwenye msiba, sasa hivi kwenye majukumu. Na hapa hayuko peke yake, wako wawili.
Mm.
Sasa kama anashindwa wako wawili, mimi sitaweza nani, kwa sababu siko radhi kubishana na dada kila siku tunabishana tunabishana. Kwa hiyo naomba mimi nimrudishe, nitafutie mwingine ambaye atakuwa ananisikiza na kufuata utaratibu wangu. Kwa huyu bibi akarudishwa.
Mm.
Alivyorudishwa hapa akakaa, nikamwambia kaa jitafakari.
Mm.
Kweli una nia ya dhati ya kazi ama umekuja kupass by? Na sikumpa mkataba mpya. Kwa sababu mtu anarudishwa ghafla si nikamwambia jitafakari kwanza. Kwa sababu kama umeenda umerudishwa hivi na hivi na hivi, lazima ujue hizi kazi zina of course zina changamoto, lakini wewe unataka kitu gani? Akakaa huko. Alivyoondoka kweli sijui, kwa sababu hakuja kuniaga. Natoka naita wala jioni niangalie nani yupo nani hayupo. Huyu hayuko.
Kwa hata hapa kituoni ukashindwa kuaga.
Nikamuuliza,
Nilimwambia Dalavu.
nikamfuata Dalavu, nikamwambia Esther yuko wapi? Akaniambia amesema anaomba aende kanisani hapo mara moja kusali anarudi. Hapo kuna kanisa hapo. Anasema alienda hapo, aliaga kanisa lapo karibu. Naomba niende hapo kanisani mara moja narudi. Sawa sawa, siku ikapita. Kesho yake nikaona hayupo, nikajaribu kumpigia hakupokea. Nikasema atakuwa kajiruhusu. Nikamwambia kaondoka na vitu vyake, akasema yeye kabeba baadhi ya vitu vyake. Sasa sijui kama vingine aliviacha, lakini alibeba, alisema anaenda kanisani. Nikasema kama kabeba kuna, lakini sio mstaarabu. Sasa kutoka hiyo siku ni kama sasa hivi wiki ya pili imekata, ndo katokea leo na hajaja huko ofisini. Sasa nimekaa hivi naona kama tukapita, nikasema hichi kitu gani? Natoka nazunguka nikakuta amekaa hapo kwenye nguo. Nikamwambia mbona umekaa hapa? Hujaja ofisini? Akasema nimeshaingia Dajoi kaniambia nimsubirie hapa. Nikamwambia kama msubiri hapa. Nikamwambia msubiri kule mbele.
Ah, mimi nimemtoa kwenye program.
Ndo akawa amekuja kukaa mbele.
Ah, sijamwambia wanisubiri hapo mimi, ila alivyoingia kienyeji kwenye program nikasema hapana, hawa ndio maana hata kazini hawakai, kwa sababu hapa wanaingia kama wanaingia kwenye danguro au kwenye kitu gani, yaani wanaingia kwenye hiyo ofisi bila heshima.
Ukawa hujamuelewa.
Wewe unatoka tu huko kurupu unakuja, na ulivyotoka hapa hukuaga.
Nani?
Sawa, ulimwambia dada Love, lakini hapa ofisini kuna dada Love peke yake. Nani anakusainisha mkataba?
Hapana.
Ulivyokuja hapa nani alikusainisha mkataba au nani anakupokea na nani?
Daseli.
Sasa kwa nini ukumwaga Selina ukasema unamwaga tu dada Love? Hiyo si ni dharau?
Nilijua nitampigia simu nisamehe madam.
Kwa nini umpigie simu wakati umekuja hapa ni ofisini na umepokelewa hapa na wao ndio wamekuelekeza, wamekusainisha na mkataba, alafu kuondoka tu uondoke kwa kwamba nitampigia simu? Wewe huoni hiyo ni dharau ya kiwango cha juu kabisa? Alafu sisi ndio tukuchukue tukupeleke kazini. Wewe unatutengenezea sifa gani kwa hao waajiri?
Najua nimekosea.
Dada wa sifa kama ya kwako. Kama hapa tu kituoni kwetu hayo ndio mambo uliofanya. Huko ofisi kazini tulikokupeleka umewafanyia mambo gani?
Anaondoka.
Hivi unaelewa hii ni ofisi dada?
Nilijua Dalavu atamwambia Daselina.
Kwa nini amwambie na wewe una mdomo? Kwa nini dada Love ndio amwambie wakati wewe una mdomo na wewe umekuja hapa umeingia kabisa, unaona structure ya ofisi ilivyo. Dada Love yuko jikoni na wadada. Dada Selina yuko ofisini mambo ya mikataba na kila kitu. Dada Esther yuko kule kuwafundisheni na kuwaelekeza taratibu zote. Wewe kilikushinda nini kwenda ofisini na kusema jamani, naona labda sasa hivi siwezi kwenda kazini, naomba niende nikapumzike, nitarudi tena kama vipi? Kitu gani kilikushinda kusema hivyo? Alafu leo hii unakuja tu unaingia kama vile umeingia choo cha nini. Hata siku hizi vyoo vile unagonga na unalipia. Hapa ofisini kwetu kwa sababu hatuwalipishi hata shilingi, ndio unaona tu unaweza muda wote ukaja ukaingia mpaka jikoni, ukaingia mpaka kila mahali. Kweli?
Hapana dada,
Nakwambia tu hiyo sifa, hiyo picha unayotuonyesha hapa sisi ambao tunatakiwa tukudhamini tukupeleke kazini, unatuonyeshea dharau ya namna hiyo na tabia chafu za hivyo.
hamna.
Huko unakoenda kazini utaonyesha nini? Kwa nini watu wasitulaumu sisi waone kama yani sisi wenyewe hatujielewi? Kwa hiyo sisi tunafanya makosa kuwapokeeni na kuwapeleka kazini.
Hapana.
Au tuna shida sana kwa sababu yani mnaona sisi ndio tuna shida. Kwamba muda wote ukija hapa tutakupokea, tutakupeleka kazini. Sisi ndio tuna shida, yani wewe huna shida.
Hapana.
Kwa nini sasa unafanya hivyo? Na wewe ni dada wa miaka 22. Huwezi kuheshimu ofisi ya watu, huwezi kuheshimu nyumba ya watu. Hata huyo Mungu unayemuomba unajifanya ni mtu wa kanisa. Mtu wa kanisa kweli? Hivyo ndio Biblia inavyofundisha uishi na watu. Kwa sababu huwezi ukamheshimu Mungu ambaye humuoni, unashindwa kuheshimu watu ambao unaishi nao. Hapa unachotufanyia hivyo, unarudi kanisani unapiga magoti unasali. Umeshindwa tu kuwa na ile shukurani, tumekupeleka kazini. Umekuja hapa umeona hutaki kuendelea na kazi. Kuaga vizuri hapana. Eti nilijua nitampigia simu au nilijua dada Love atasema. Dada Love atasema kwa niaba yako, yeye ndo msemaji wako.
Hamna.
Yeye ndo alikuleta hapa kazini au ndo alikuja kuombea kazi. Si ulikuja mwenyewe? Sasa kwa nini vilivyokushinda hukutaka kutoa ushirikiano kwa heshima ukaongea?
Sema wakati huo sikuwa niko sawa kivile, nisameheni.
Hukuwa sawa kwa nini? Au ndio hayo mambo mnaenda kwenye nyumba za watu mfanye mambo yaeleweki uanze kusema sikuwa sawa. Hivi unajua kupelekwa kwenye nyumba ya mtu ambayo ina thamani kubwa, ina watoto na familia, unajua sio kitu kidogo. Sasa unapokuwa unafanya mambo yako ya mawenge mawenge, au ushawahi kuugua kichaa wewe?
Naelewa.
Ulivyokuja hapa, si mliwekwa darasani?
Ndio.
Mkaelekezwa namna ya kwenda kufanya kazi, kuheshimu kazi za watu, kila kitu.
Ndio. Ndio.
Sasa mbona ukaanza kwenda kufanya vituko vituko? Na leo unakuja tu kurupu kama vile hakuna lolote lililotokea. Unaingia tu kwenye program, yani umeshaingia ndani, ushaingia kule huko umechanganyika. Kama vile hamna kitu kilichotokea. Hiyo ndio heshima kweli? Ndio adabu mliofundishwa? Au ndio hivyo ulivyokulia kwenu? Wewe unaona ulichofanya ni sawa?
Sio sawa.
Kwa hiyo umerudi tena unataka kazi. Kazi yenyewe hata wiki mbili huwezi kukaa kazini. Kwa hiyo ushaona hapa ndio nani lako, yani siku yoyote tu unarudi, ukitoka unaenda si unakoenda huko, unarudi tena hapa. Hapana dada, hii ni ofisi. Umesikia? Hii ni ofisi ambayo watu wameihangaikia kwa miaka. Usione unakuja hapa bure, ni kwa sababu sisi tunajua, na hasa mimi najua dada wa kazi unakuta hana hata shilingi 100, hata shilingi 50, ukimwambia hata alipe 1000 hana. Mnakuja hata hela ya kupiga picha hamna. Hiyo ndio huruma yetu ya kusema kwamba hawa wadada waingie bila kulipia kitu chochote. Lakini hamna kitu cha bure huku duniani. Ukiona sehemu unapata msaada na wewe saidika. Wewe utajidanganya kwa kuwa ni binti wa miaka 22, una mabwana huko, wanaume huko barabarani wanakuongelesha, lakini hamna chochote watakachokusaidia. Kazi yako ndio itakusaidia.
Huo mwili wako ukisema uutumie tumie tu na wanaume hautakufikisha kokote. Utaambiwa mzuri leo, umependeza leo, lakini nakuhakikishia utakuja kujikuta umebaki hapo, umeambulia magonjwa, watoto wasio na baba, na mwisho wa siku utarudi kijijini. Mimi nimefanya kazi kama wewe, kazi za nyumbani, lakini sio kwa staili hiyo. Unafanya kazi hivi siku hizi mnafanya kazi. Mimi nilikuwa nafanya kazi, nafuga na watoto wadogo, nafanya kila kitu, napika na kila kitu. Wewe kupasi huwezi, mwanamke wa miaka 22 kupiga pasi huwezi. Basi huwezi, msubiri bosi wako akuelekeze, eti anakuongelesha vibaya. Unataka akufanyaje? Akupige mabusu?
Hamna.
Sasa utasemaje mtu anakuelekeza kwa ukali? Si mtu anakuelekeza jinsi ya kufanya kazi? Eh? Eti nielekeze kwa upendo.
Sema
Unampa sharti bosi wako akuelekeze kwa upendo upi?
hamna.
Huo upendo si umuonyeshe wewe?
Hamna, mimi nilichosema hivi.
Kwa sababu wewe ungemjibu kwa huo upendo unaotaka, hata bosi wako angeona aibu, angekuongelesha vizuri. Lakini kama umenyanyua midomo, kiburi, jeuri,
Mimi sikunyanyua, sema ukweli, mimi nasema ukweli wa Mungu.
huo upendo huo na unajifanya wewe ni mwendaji wa kanisani, unatakiwa uanzie kwako. Unapoenda kwenye nyumba ya mtu, bosi anapokuelekeza, pokea maelekezo kwa upendo, ndio ataona kweli huyu dada ni dada wa tofauti.
Mimi naelewa kila kitu.
Lakini unapokea kwa visirani, kwa kununa, afu wewe unataka akuelekeze kwa upendo, hamna hicho kitu. Na nikwambie tu, kazi za nyumbani zina changamoto. Hakuna kazi ambayo ni nyepesi, sio tu za nyumbani, kazi zote zina changamoto. Na hata hapa kituoni tunawasisitiza vitu ambavyo huwezi yani tunasema hivyo havivumiliki, ni kama bosi anakupiga, ni kama unanyimwa mshahara wako, sawa, unanyimwa chakula, lakini maelekezo ya namna ya kufanya kazi zinyooke, utaelekezwa kwa sauti ya juu au sauti ya chini. Huwezi kusema bosi anielekeze kwa upendo. Upi upendo huo? Mbona wewe ukupokea maelekezo kwa upendo? Haya, umerudi hapa unataka kazi. Kazi gani utaziweza na ikiwa kule umeshindwa? Si hatufanyi mchezo, kwa sababu unachoona hapa wewe umeshaona hapa ni mchezo mchezo.
Hapana.
Upelekwe kazini ukae siku mbili tatu, utoke uende huko ukafanye mambo yako, urudi tena hapa. Si hatufanyi hiyo kazi. Hawa watu wote hapa wanalipwa. Ni hela zinatumika kuwahudumia nyinyi, ni pesa. Si ulilala hapa kituoni? Ulikula? Si ndio?
Ndio.
Sasa kwani kile chakula kuna mahali tunaenda kuchukua bure? Au hii nyumba unafikiri hailipwi kodi? Maji uliyoogea, sabuni, kila kitu. Hawa akina Selina wanalipwa mishahara. Alafu wewe unafanya mchezo mchezo. Eh? Hapana dada, hapana kabisa. Kama unataka kazi, yani lazima uwe unamaanisha kazi. Mchezo hapa hatufanyi. Tunaelewana?
Ndio.
Hatuna mchezo hapa. Nenda huko kwenye vituo vingine. Kama kuna vituo unaweza kwenda tu, unaingia na kutoka, unaingia na kutoka, ni huko. Hapa Wadada Center kuna nidhamu, kuna utaratibu wake. Umekubali kwenda kufanya kazi, sio kazi za lele mama. Mshahara wa 100,000 wenzao wanalipwa mpaka 30,000 sasa hivi. Kuna wafanyakazi wanalipwa 30,000, 20,000, 40,000. Lakini hapa tumejitahidi, nyie mnalipwa laki, unataka uende ukafanye mchezo mchezo. Hiyo hivi unajua jinsi ambavyo waajiri laki yao inawauma. Alafu unataka tu akuelekeze vizuri tu eti kwa upendo. Kwa upendo upi? Ni kazi, ni jeshini. Unajua sifa za jeshini?
Ndio nazifahamu.
Kazi kazi. Umeenda pale kupiga kazi, unapiga kazi. Unafanya shughuli zote zimenyooka. Ukipewa kupasi unapasi. Hujui, mwambie bosi wako kwa upendo huo ambao ulikuwa unataka wewe. Bosi wangu, hebu nielekeze ni nanyooshaje. Najua lakini nahisi sijui vizuri. Nielekeze. Ukimwambia mtu hivyo, anakuwa na subira. Anasema sawa, huyu dada nifikiri labda anajua kupasi vizuri lakini ngoja nimuelekeze kwa sababu ya wewe utakavyokuwa umemuomba. Lakini vitu vingine vyote, kama mtoto wa kike miaka 22 dada, ungekuwa umeolewa miaka 22 hapo, si mke wa mtu wewe. Ushawahi kuolewa?
Dada, sio kwamba mi kazi zinanishinda.
Sasa mbona alikwambia kunyoosha hujui?
Inategemea na kwa sababu mimi
Na mbona ulishindwa kumwambia bosi, sawa, sijui, naomba unisaidie, nielekeze tu hata hii nguo moja? Mbona hukumuonyesha huo upendo huo? Ukaanza kiburi, unapiga simu huko unasema ananiongelesha vibaya.
hapana. Mimi nilimwambia toka huku ofisini, aliniuliza unajua kupasi, nikamwambia bado sijajua vizuri. Akasema uko tayari kujifunza, nikamwambia ndio. Na
Ona sasa bosi wako anakuambia uko tayari kujifunza. Ina maana ni mtu ambaye yuko tayari kukuelekeza.
mimi siku hiyo ambavyo nilivyofika nilikuta kuna dada akafanyaje, alikuwa ananyosha. Akaniambia wananyosha hivi hivi na hivi. Na mimi kwa kuwa kazi zilikuwa ni nyingi sana, moja nikamwambia kwa kuwa leo Nenda kafanyeje, kaoshe vyombo, mimi nifanyeje, nipunguze hizi nguo. Ndo nikaenda kupiga pasi.
Lakini umeona makosa yako, umeyaona?
Ndio.
Umeyaona makosa yako? Una makosa hauna?
Ninayo.
Kwa sababu nachotaka uone makosa yako, na kama unamaanisha unahitaji kazi, sio kwa utaratibu ule ambao ulikuja nao hapa.
Nimekuelewa.
Umesikia?
Ndio.
Kama tunakupa chansi nyingine, uende ukafanye marekebisho ya makosa yako. Kazi hizi sio kazi lele mama. Unapoenda nyumbani kwa mtu kufanya kazi, lazima ufanye kazi kwa bidii. Unapoelekeza haimaanishi unafokewa. Sawa?
Ndio.
Bosi anapokuelekeza kufanya kazi, angalia anataka ufanyeje kazi yake. Usiangalie amenielekezaje, sauti yake imepanda juu au imeshuka chini. Huko wewe mwenyewe unakuwa unatafuta vitu ambavyo havihusiani. Sawa eh?
Ndio.
Selina,
Yeah.
mi naomba hawa wadada kwa kweli uwaskrini vizuri, kwa sababu mwisho wa siku sisi ndio tunabeba lawama. Sasa bora tuzipunguze, ni afadhali kutokuwapeleka kuliko kupeleka mtu ambaye unamwona yuko serious.
Mm. Na sasa hivi nimewaambia, yani hapa sio sehemu ya kurudi, yani tunapima kwanza changamoto. Wewe ukiripotiwa ndo shida, bora uende kwenu.
Na kuna sio kila changamoto ambayo dada anaripoti unaona eti ni changamoto.
Inamri. Mm.
Labda amepigwa, anabakwa, ananyimwa mshahara.
Ananyima mshahara wake. Mm.
Mtu anaelekezwa anakwambia ananifokea au hapana.
Ananifokea. Kuelekeza ni lazima.
Hawa hawataki kuelekezwa. Huwezi kwenda kufanya kazi ya nyumba.
Eh.
Wadada wengi hamtaki kuelekezwa. Hiyo ndio shida kubwa.
Nataka afanye anavyotaka.
Unataka ufanye unavyotaka wewe ni nyumbani kwako. Ukishapanga nyumba yako au umeolewa kwa mumeo ndio utajifanyia mambo yako unavyotaka. Uko kwenye kazi za watu.
Mm.
Hata mimi hapa Selina anafanya kazi ninavyotaka mimi. Akifanya anavyotaka yeye, out, yuko nje ya ofisi yangu. Umeelewa? Hawa wote unaowaona hapa wanafanya kwa utaratibu wa ofisi. Nimeshasema dada akija hapa nataka kuona amepigwa picha, nataka kuona nani vitambulisho, nataka yani, asipofanya hivyo yuko out.
Na uniform.
Umeelewa? Sio biashara kusema oh, sauti ya juu. Hamna sauti ya juu, na wakati mwingine lazima uelekeze kwa sauti ya juu ndio aelewe unamaanisha. Kwa hivyo vitu unavyoviongelea wewe sio changamoto za kufanya wewe eti uanze kuondoka kazini.
Umecheka.
Hiyo ni kiburi, sio ni ujeuri. Hutaki kuelekezwa wewe ni nani.
Mm.
Kama hutaki kuelekezwa, toka kwenye hii ajira ya kazi za nyumbani. Katafute shughuli zako nyingine. Kama una mtaji wako, nenda kafanya biashara zako, jiajiri mwenyewe. Lakini ndio ujue hutaki kuelekezwa na bosi, hata mteja atakuelekeza. Si unataka hela yake?
Mm.
Mteja atakuelekeza. Sisi hapa wenyewe wateja hawa wanaokuja wana maelezo yao na inabidi umsikilize. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho duniani huko. Yaani kile ambacho kimekuajiri utakinyenyekea tu. Iwe ni biashara yako utainyenyekea. Hapa wateja wanachamba na bado unatulia.
Mm.
Mteja, si unataka hela yake?
Yeah.
Anakusema na unatulia. Kwa sababu wewe bosi wako ndio mteja wako, ndio anayekupa hela mwisho wa mwezi. Kwa hiyo inabidi umsikilize. Alimradi hajakupiga, kunyimi chakula, hajakunyima mshahara wako. Hivyo vitu vingine ni vya kawaida. Nataka muelekezweje? Eh? Kwa kweli mi naomba muwe mnawaskrini. Yaani hii drop out inazidi kwa sababu mnawaendekeza na wasichana wenyewe.
Mm.
Vitu wanavyoripoti kama ni changamoto, sio changamoto, ni viburi vyao tu, hawataki kuelekezwa.
Yeah.
Kwa hiyo mwanze kuzichuja.
Mm.
Mtu mwenye kiburi mwambie kwenye programu hataweza.
Bora
Kama hataki kuelekezwa, bora uwe na wachache ujue kuliko unakuwa na kundi kubwa kumbe ni viburi hawataki kwenda kuelekezwa.
bora wabaki wachache kuliko wengi. Mm. Mm.
Haiwezekani.
Sawa. Mm.
Haya, kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo.